Zungumze nasi Bwana, angalia ndani ya mioyo yetu Baba, angalia Baba, tangu tulipotoka katika nyumba zetu, tumetoka kazini Baba, tumetoka katika shughuli zetu. Yesu, angalia ndani ya mioyo yetu Baba. Yesu, angalia Baba, watoto wako Baba, kusanyiko lako liko mbele zako Baba. Tumekuja kusema na wewe Baba, tumekuja kuzungumza na wewe Baba, maana wewe ni jibu la maisha yetu, maana wewe ni jibu la tatizo letu. Bwana Yesu, usitupite jioni ya leo Baba, ukatujibu kupitia mtumishi wako Baba. Endelea kufungua mioyo yetu Baba, endelea Baba kusema nasi Baba, usinyamaze jioni ya leo, sema nasi Baba, sema na kila mmoja Baba, maana wewe unajua haja ya mioyo yetu Jehova. Orikoroba sarabosi rikorobosa para baba Baba, neema yako na uwepo wako Baba ukawe nasi. Roho Mtakatifu Baba akaseme nasi. Sisi wenyewe hatuwezi, lakini wewe Mungu unaweza, unaweza Jehova.
Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele za uso wako kwa namna ya rohoni. Baba, tunaomba ukatufunike kwa damu yako. Baba, tuko chini ya dari yako, tunaomba tukuone wewe kwa namna ya rohoni, na tunaomba Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, tunakualika Mungu Mtakatifu, tunapokwenda kula chakula cha kiroho, uwe pamoja nasi. Ninaomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo Nazareti, Baba, Baba uwe pamoja nasi, na ninaomba neema yako itufunike na baraka zako ziwe pamoja nasi, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ninaomba ukiwa umekaa tuimbe wimbo mmoja wote kwa pamoja. Tuimbe wimbo Tenzi za Rohoni namba 58. Tuimbe kwa pamoja ukiwa umekaa hivyo hivyo. Karibuni waimbaji, karibuni. Tuimbe wote kutoka moyoni na Mungu akubariki.
Mwamba we imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na udhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
Tumpigie Yesu makofi. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu. Mungu anakupenda. Jisikie uko nyumbani kwa jina la Yesu. Hebu tumpe zawadi Yesu Kristo. Sema, Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Baba unijibu panapo nafasi, na kuanzia leo Baba nimeamini ya kwamba mambo mengi umenijibu, lakini sikujua. Nasema asante Yesu, asante kwa wema wako, umenijibu panapo nafasi. Mpigie Yesu makofi. Ukilielewa jambo hilo utakuwa umeokoka kwa jina la Yesu, ya kwamba Mungu unapomwomba yeye huwa anatengeneza nafasi. Yaani kuna watu Amejibiwa lakini hajaelewa kama amejibiwa, kwa sababu Mungu amejibu kwa njia nyingine. Unajibiwa kwa njia nyingine. Sasa unaanza kuwaza, hivi kweli ndivyo hivi nimejibiwa hivi? Na Mungu anaangalia namna ya kukupa kile kitu, kwa sababu nikasema kuna wengine ukipewa kile kitu ulichoomba unaweza ukaharibikiwa. Unaharibikiwa kabisa. Baba, na mimi naomba nijenge nyumba kama baba mzazi alivyojenga. Ni kweli, badala ya kukupa nyumba Mungu anakuletea fedha, anakuletea milioni 100. Unaiona ghafla milioni 100. Yaani kila mmoja utakutana naye unamuona ni mdogo, sio mkubwa. Hata baba mdogo utamuona hafai hata kumwangalia. Kuna watu wana akili za namna hiyo. Kuna watu ukipata hela afu unakufa leo leo, sio kesho. Mpigie Yesu makofi. Mimi nakwambia kuna watu wana akili mbovu, hakuna mfano. Yaani hakuna mfano. Na Mungu anaangalia kwa nini akuumize? Anaendelea kukupa njia ndefu, sio njia fupi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akujibu panapo nafasi kwa jina la Yesu. Jibiwa panapo nafasi, usije ukang'ang'aniza. Sasa tunakwenda taratibu leo. Leo kuna namna yake. Amena, amena. Wakati nasoma Biblia, nikaona mwanamke mmoja alikuwa anaokota kuni, na mwanamke huyo alikuwa anaokota kuni, alikuwa amebakia na mjukuu wake ili wale waweze kufa. Mlo ulikuwa wa siku hii moja. Wangapi tunaijua hiyo hadithi? Nyosha mkono juu. Iko wapi?
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8.
Ninaomba twende Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 8.
Imeandikwa, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
13,
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
14 mwisho sasa.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Ninataka nikufundishe kitu hapa. Ninaomba uinue uso wako. Huyu ambaye ameambiwa aende kwa mwanamke mjane ni mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu huyu alikuwa ni nabii. Alipoelekezwa na Mungu akaambiwa ni kweli. Amefika kwa yule mwanamke. Yule mwanamke alikuwa amebakiza kula peke yake konzi moja ili aweze kufa pamoja na mtoto wake. Lakini neno la Bwana likatua kwa yule mama. Lilipotua lile neno akaamini na akamrejesha, akamwambia usile wewe na mjukuu wako, usile, niletee mimi kwanza.
Naomba tu, nina maneno mawili tu leo, naomba uwe makini sana. Usile niletee. Lakini yule mama ninapoangalia hapa kwenye Biblia hajajua kama ni mtumishi wa Mungu anayemwambia amletee chakula ili ale. Na huyu mama alitii, akamletea, hakula na mjukuu wake. Lakini wakati anamwambia jambo lile, alikuwa hajaingia nyumbani kwake. Biblia inasema alikuwa nje. Alikuwa nje ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa langoni pa mji, alikuwa hajaingia. Anamwambia amletee chakula, lakini huyu mtumishi wa Mungu ameelekezwa na Mungu kwenda kwa huyo mama kumwambia mpe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, ni kweli unaweza ukawa unampenda Mungu, lakini Mungu anafanya kazi zake na watu wanyonge. Tumpigie Yesu makofi. Sasa hapa huyu mwanamke, mimi sielewi, Mungu alikuwa anamwelekeza huyu nabii wake kwenda kwa huyu mama ili huyu mama sasa na maombi yake aliyokuwa naomba aongezewe chakula, au aliamua kutoa, Mungu alitaka atoe sadaka ili azidishiwe hicho chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una wazo gani hapo kwa huyu mwanamke? Kwa sababu mwanamke ameambiwa na mtumishi wa Mungu, nipe chakula kilichobakia nile, na yeye anajua kabisa hana kingine, na hakukataa, akamletea kile chakula akala mtumishi wa Mungu, akawa hana kitu chochote. Je, mwanamke aliambiwa na Mungu ampe hiki chakula, au mtumishi wa Mungu ndio alikuwa na nguvu akamwambia yule mwanamke amponye mtumishi wa Mungu? Hebu nisaidie hapo, naomba nisikilize tu leo kwa staili hiyo. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande wangu nimeelewa kama Bwana alikuwa akimpima yule mama imani yake, Mungu mwenyewe, ili akiweza kumtumikia mtu yoyote ambaye anamwamini kwamba aweze kumshibisha.
Ndiyo.
Hakuwa na ubaguzi wa kwamba awe mtumishi, mtu yoyote.
Mama, Mungu akubariki sana. Tumpige makofi.
Amen.
Mama kule nyuma, karibu.
Atakuwa aliguswa na Mungu kwa sababu pia Mungu alitaka yule mtumishi wake aendelee kuishi.
Ndiyo.
Kwa hiyo naona ile ilikuwa ndio nafasi pia yule mama kuweza kukutana na muujiza wake
Kwa hiyo tuamini kwamba na mama alikuwa anamuomba Mungu ili afanikiwe.
afanikiwe, lakini hakujua atafanikiwa kwa njia gani. Na mtumishi wa Mungu inawezekana alikuwa naye anamuomba Mungu, kwa hiyo akafanya ili kupata yani ule msaada alikuwa anahitaji yule mama aweze kupata kile chakula.
Amina, amina. Sasa swali linakuja mama, hivi wewe umebakiza konzi moja na mtoto ili ule ufe, halafu leo mtumishi wa Mungu anaingia nyumbani kwako, utatoa hicho chakula?
Katika hali ya kawaida
Aya, wewe sasa acha kwa yule.
mimi sitatoa.
Tumpigie Yesu makofi. Naomba wa mwisho, karibu mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa kuelewa kwangu nimeelewa kwamba Mungu alikuwa yuko pamoja na yule mama na alikuwa anaona yule mama kwamba ameshakata tamaa, akaamua kumtumia mtumishi wa Mungu aipime ile imani yake iliyoko ndani yake, lakini akagundua kwamba yule mama ana imani kubwa na akaweza kujitoa kile alicho nacho kidogo, akaweza kumpatia mtumishi wa Mungu, basi na Mungu akamjaza kilicho kingi zaidi.
Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Tunajifunza historia, yaani tunajifunza. Ninaomba uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi Mungu huwa kwanza anakuangalia ndani ya moyo wako. Je, utakuwa mwaminifu kwenye kidogo ili akupe kikubwa zaidi? Watu wengi tunakosa uaminifu kwenye kidogo ni kwa sababu ya sijui niongee lugha gani, nisaidieni Kiswahili. Umimi, ubinafsi. Amina, amina. Sikatai, lakini kuna watu wengi Mungu anataka kufungua milango ili akubariki.
Anakuangalia kwanza moyo wako. Je, anapokubariki unaweza ukawasaidia na wengine? Kwa hiyo watu wengi tunakuwa na mioyo migumu, mioyo migumu. Kuna mtu kabisa Mungu anakwambia leo nataka nikubariki. Umepata 100,000, katoe kanisani 50,000, ubakize 50,000. Siku hiyo ataomba, atabomoa mpaka na moyo wako ataubomoa ile mbaya. Mpigie Yesu makofi. Sio Mungu, sio sauti ya Mungu hii, haiwezekani. Kwa hiyo na huyu mwanamke alikuwa na uwezo wa kusema sio sauti ya Mungu. Yaani mimi nimebakiza kula mara moja tu alafu huyu anakuja kuniomba, haiwezekani. Ndio maana tunaambiwa njia za Mungu sio njia za nani? Za mwanadamu. Somo hili nimesema tu nikufungue macho leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeamua kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna wakati atakwambia jambo gumu na utalipuuzia, na matokeo yake utabaki kama ulivyo. Na ni wengi amenena nao kwa staili hiyo, lakini imeshindikana. Ndo njia za Mungu, sio njia za nani? Za mwanadamu. Nilikuwa naomba niongelee jambo moja ambalo kidogo tufunguane akili. Nataka kuongelea ndoto. Mwambie jirani yako, nataka kuongelea ndoto. Nataka kuongelea ndoto. Kuna ndoto na maono. Kuna ndoto na nini? Na maono. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende moja kwa moja Mathayo 2 mstari wa 13. Mathayo 2 mstari wa 13. Naomba unisomee.
Imeandikwa Mathayo 2 mstari wa 13.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Ndiyo. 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 Hii ni ndoto. Ninaomba kidogo leo nimekupeleka kwenye kazi yangu ile ya ndoto. Naomba uwe makini sana. Hapa huyu ameota ndoto, lakini hii ndoto iko wazi kabisa. Anaambiwa ondoka hili eneo, kimbilia Misri, kwa sababu Herode anataka kumwangamiza nani? Mtoto. Hata ungeota wewe, si ungejua kabisa hii ndoto naambiwa uwazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ndoto hii iko wazi sana ukisoma na ndoto zingine? Mfano, Yusufu aliota ndoto akaambiwa kuna ng'ombe wanene wanane na ng'ombe wanene wengine tena wanane. Ukiangalia ndoto nyingine inakuwa ni wazi, lakini ndoto zingine zinakuwa ni tofauti. Sasa ninaomba uwe makini sana ninachotaka kukueleza na Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maono ambayo Mungu atasema na watu na maono, na atasema na watu kwa njia ya ndoto. Kuna mtu mwingine unaelezwa kabisa kwenye ndoto jambo. Kuna watu wengi wananipigia simu, ananiambia huwa ninaota ndoto za kweli mchungaji, na ninapoota ndoto lazima itokee. Wangapi ndoto huwa inatokea ukiota? Nyosha mkono juu kabisa nikusaidie leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo utaniuliza maswali ya ndoto, nataka nitafsiri ndoto kwa jina la Yesu. Amina, amina. Tumpigie Yesu makofi. Kusema ukweli, yule mtu uliyeokoka, uliyemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mara nyingi ndoto unapoota ni ndoto zinakuwa ni za ukweli. Kama umenielewa, nyosha mkono namna hii. Sasa lakini sasa kwenye nafsi yako, upande wa ndoto, naomba Mungu anisaidie sana ili niweze kukuelekeza unielewe. Mungu aliye hai ametuambia tutaota ndoto. Ataongea na sisi kwa njia ya ndoto na ataongea na sisi kwa njia ya maono. Kwa hiyo lazima kwa mwanadamu kwenye nafsi yake kuna mlango ambao Mungu huwa anapitisha ndoto zake za ukweli, Anapita na anafanya nini? Anaweka zile ndoto zake za nini? Za ukweli, za maelekezo yake. Umenielewa vizuri? Pia shetani huwa hamzuii Mungu kupitisha zile ndoto kwenye ile nafsi yako. Lakini sasa shetani naye ana walinzi ambao wanakaa maeneo ya ndoto. Mara nyingi sana shetani huwa anapotosha ndoto za Mungu. Ninaomba uwe makini, anapotoshaje sasa? Mungu huwa analeta ndoto, akileta ndoto yake analeta ndoto moja. Anaweza akakuletea ndoto umepandishwa cheo. Naomba uwe makini sana, kuna watu na wajibu. Anaweza akakuletea ndoto Mungu aliye hai, tarehe 1 mwezi wa 7 utapandishwa cheo. Amemaliza, anaondoka. Shetani kwa sababu ana walinzi kwenye nafsi yako, ameiona ile ndoto, anakuonyesha kweli umepandishwa cheo, na kile cheo ulichopandishwa anakuonyesha na bosi wako ambaye atakupa cheo, lakini baadaye sasa unaonyeshwa bosi wako anachinja mbuzi na bosi wako huyo huyo anakupaka ile damu kwenye kinywa chako. Sijui kama unanielewa. Na inaweza ikajirudia ile ndoto mara mbili au mara tatu. Hili jambo nimeelekezwa nikuelekeze ili uweze kupona. Tumpigie Yesu makofi. Mungu huwa analeta neno moja analiweka ndani, linakuwa ni la ndoto, lakini shetani huwa anaipotosha ile ndoto. Unaweza ukaota ndoto ndefu sana ili afute ile ndoto ya baraka. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi ukikuta unaota kwa mara moja ndoto tatu au ndoto nne, ni shetani anakuifunika ile ndoto ambayo umeletewa ya maana ili usiikumbuke. Ni vizuri unapoota ndoto zaidi ya mbili tatu, sambaratisha ile ndoto, maana yake sio ya Mungu, ni ya kishetani. Kama umenielewa piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa unayetaka kuniuliza maswali ya ndoto, umeshaelewa kwamba hii ndoto nilionayo ni ya kishetani na hii ndoto nilionayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba mtu mmoja unyoshe mkono uliyeota ndoto nikuelekeze sasa ndoto ya Mungu ni ipi na ya shetani ni ipi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mchungaji, niliota tu ndoto fupi tu.
Ehe.
Nimelala ile baada ya maombi yale ya saa 9.
Naomba maiki nyingine mpe huyu mama, nataka kuokoa muda kidogo.
Imefika tu saa 11 nikanipitia tena ka usingizi.
Ehe. Ndio.
Nikaota na shilingi 5,000 mbili.
Ndio.
Mara kidogo baba mzazi ameniongezea 5,000 nyingine.
Ndio. Ndio.
Nikasema hey, naye baba umeniongezea hela?
Sawa.
Akasema ndiyo.
Ndio.
Nikaamka.
Hiyo ni ndoto ya kishetani.
Imeishia.
Maana yake mzimu wa ukoo wa baba umekuja ukakufanyia hilo jambo, ukakuongezea hela. Kwa hiyo ulitakiwa kusambaratisha na kuvunja, kwa sababu kama umeota umepewa hela halafu tena unaona kitu kingine kinakuja kukuongezea hela, ni mzimu kabisa. Mungu akubariki. Naomba mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Mimi baba, Jumanne nilikuwa nililala.
Naomba yani unaikata ndoto kifupi ili nisaidie wengi.
Nililala.
Ehe.
Mume wangu akawa amechelewa kufika tu kama saa 7 kasoro dakika 20 hivi.
Ndio.
Nikalala kidogo kama robo saa hivi, usingizi ukanipitia mimi mwenyewe, nikaamka usingizi ukanipitia. Nikamuona mwanamke amenizunguka afu hivi kanizunguka.
Ndio. Hebu ongeza sauti kidogo, weka maiki karibu.
Mwanamke kanizunguka.
Ndio.
Sasa nikawa narusha huu mkono huu, yani kama na vile na mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akanizunguka, akasimama pembeni ya mume wangu, amevaa nguo nyeusi, kavaa nikabu.
Ndio.
Kwa hiyo sikutambua nani. Nikashtuka usingizini, nikasambaratisha.
Ndio. Ndio.
Nikatoka sebuleni, nakutana na paka mweusi.
Ndio.
Yaani paka hata sio alipotea potea vipi baba. Ilikuwa Jumanne.
Kwa hiyo yule paka akapotea hukumuona.
Sikumuona.
Lakini si ulikuwepo Jumapili hapa tulimwambia yule dada aliingia, paka aliingia nyumbani kwake mpaka chini ya uvungu.
Nilikuwepo.
Ninaomba niseme jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma Biblia, kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Musa Akaambiwa aitupe fimbo, ikageuka kuwa nyoka. Akatumwa kwa Farao. Alipotumwa, amefika kwa Farao, akaitupa ile fimbo kuonyesha kwamba ametumwa na Mungu. Farao akaita waganga na wachawi, na wao wakatupa fimbo zao. Kumbe kuna fimbo, kuna nyoka wa Mungu na kuna nyoka wa nani? Wa kishetani. Akapiga pigo la pili tena, chura, akaleta vyura juu ya nchi. Wachawi nao wakafanya vile vile. Shetani ni wa kuiga siku zote, lakini ninaomba kusema tu, wanavaa maumbo. Mtu uliyeokoka ukiona jambo kama hilo kwamba umeona mtu mweusi ameingia ndani, lakini baadaye ukamwona amegeuka kuwa paka, yaani ni kusambaratisha kwa jina la Yesu, ni kuvunja kwa jina la Yesu na kumwaga damu ya Yesu, na kuwa umemaliza kazi, hata rudi tena. Mungu akusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi baba, juzi usiku wa kuamkia Jumatano nilikuwa nimelala nikaota chumbani kwangu wameingia watu wawili wanaume.
Ndio. Ndio. Ehe.
Nikashtukia tu risasi kichwani, alafu tena ubavuni, damu zikawa zinatoka nyingi, nikaa nalia natambaa hadi nje, madamu yanamwagika sana, shtuka.
Ndio. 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 Maana yake ni kwamba Biblia inasema tunafanya vita na majeshi ya pepo wabaya. Sio tunafanya vita na jeshi, hapana, majeshi. Kwa maana hiyo, mtu yeyote uliyepigwa risasi, iwe mbili iwe tatu, ni majini yameingizwa ndani ya mwili wako. Yaani huo umetoka damu kutoka damu, lakini risasi ukizihesabu ni majini mangapi yameingia kwako. Ukipigwa risasi mbili majini mawili, ukipigwa risasi tatu majini matatu yameingia kwako. Na yamo ndani hayajatoka kwa sababu yamepigwa yameingia. Mtu yeyote uliyepigwa risasi, mtu yeyote uliyeumwa nyoka, nyoka amekuuma kwenye mguu, maana yake wameingilia mguuni. Amena, amena. Mama, tutakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Baba, mimi nilikuwa na swali. Kuna Jumapili moja ulikuwa unabomoa kuhusu mambo ya mizimu na ukaniombea, nikatoka hapa kichwa kinauma sana, lakini baada ya siku mbili nikaota ndoto.
Sawa.
Tumeenda kijijini kwenye msiba, lakini kwenye ule msiba ulivyokuwa unaendelea wakawa wanachimba kaburi, lakini walivyokuwa wanachimba lile kaburi, mimi nikasema sijaoga tangia jana, ngoja niende nikaoge nyumbani kwetu, sababu ni jirani na pale kwenye ule msiba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini katika kuondoka ile njia nilokuwa naondoka napita, nikakutana na vinyago vingi, yani vinyago mifano ya watu waliokufa. Nikawauliza wale watu, hivi vinyago hapa ni vya nini? Mimi nataka kupita. Yani nikamuuliza mmoja wapo katika wale watu wanaochimba lile kaburi. Akaniambia siku hizi ndio style huku kijijini, vinyago huwa vinachukuliwa kwa ajili ya kumpima marehemu achimbiwe shimo lenye ukubwa kiasi gani. Nikamuuliza mbona hii style sijai kuiona kwenye maisha yangu, na mimi nataka nipite nielekee kule, nashindwa. Akaniambia wewe pita tu kama utaweza. Nikajaribu kuvuka kinyago kimoja. Nilipovuka kile kinyago kimoja, nikaona vimekuwa vingi na watu wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo nikashindwa. Niliposhindwa nikarudi nikawafuata wenzangu, nikamwambia nataka niende nyumbani lakini nashindwa kwenda pale, kuna watu wengi na naona vinyago vingi sana. Hii style sijai kuiona huko nyumbani. Lakini mwisho wa ile ndoto sasa nikawa najiuliza inakuwaje nishindwe kwenda nyumbani kwa ajili ya vile vinyago? Mwisho wa mwisho nataka kuamka kwenye ile ndoto, nikaona nikaletewa jogoo mzuri sana yule jogoo, lakini mwisho wake kama anaonekana alichinjwa. Yaani nikawa naona yule jogoo anamwagika damu, nikaamka kwenye ile ndoto.
Yaani mama, kwa kifupi, wewe umechaguliwa kuwa kiongozi wa familia, na vinyago unaowaona ni watu unaowaongoza ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ulivunja ukasambaratisha na ukaiota hiyo ndoto ukaona ni vinyago, maana yake ulitakiwa uendelee kuvunja ili kutoka kwenye madhabahu ambayo umewekwa kuwaongoza. Yaani wewe ni kiongozi, na ndio maana umejiona ukaona wengine ni vinyago. Kwa hiyo hao, na ukaambiwa namna ya mashimo yanavyochimbwa ili kulinganishwa. Yote hayo ulikuwa unaonyeshwa kwamba kwenye ukoo wenu kuna namna ya wanaabudu sanamu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kichwa tulipobomoa kuhusu mizimu, kichwa kilikuuma sana.
Nimekuelewa. Ni kweli. Na huwa nikikumbuka hiyo ndoto, yaani kichwa kinaniuma. Hii wiki ulikuwa umetangaza huko kwenye maombi tusikutafute.
Ndio.
Baada ya ile wengine kubomoa, nikampigia simu Pastor David akaniombea.
Ndio. Ndio.
Lakini kila mara nyingi ninapokumbuka ile ndoto nasikia kitu kinaniuma sana.
Ndio. Nitakusaidia muda sio mrefu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi kuna ndoto ambayo nilikuwa naiota, ila kuna kipindi ikawa imeacha kabisa. Huwa nilikuwa nikiota saa ingine nipo shule sekondari au nipo na wenzangu shuleni.
Mtu yeyote unayeota uko shule ama uko shule ya msingi ama uko chuo, maana yake kuna vitu vyako vilibaki shuleni wakati umemaliza chuo, wakati umemaliza shule. Maana yake ulitekwa, vimebaki pale. Mtu yeyote unayeota uko shule au uko chuo, maana yake hautakuwa na kazi. Maana yake hata ukiwa na ndoa inakuwa ya kusuasua, kwa sababu bado unasoma shule. Hata kama utapata kitu chochote, kwa sababu bado uko shule, hautayapata yale maendeleo yanayohitajika uyapate. Hata haiwezekani. Maana yake kuna shimo shuleni umebaki, na shule nyingi zingine unaweza, kuna watu wako kule, unaweza ukawa unaota tu bado unafanya mtihani, maana yake wewe unawafanyia wanafunzi wengine kwenye shule uliyotoka. Unaweza ukawa unaota yani bado unasoma darasani mle mle, maana yake umetekwa ufahamu wako, bado kule unasaidia wengine. Dada njoo, njoo wewe. Mungu akubariki. Unaona huyu unayemuona, geuka tu angalie watu. Naomba uwe na amani mama, uwe huru, hamna neno. Unaona huyu amekwambia ameota ndoto, ameona vinyago, ameota ndoto, ameona watu wa familia. Kikawaida unapopewa uongozi kwenye familia, huwa wanaanza kukupa uongozi kwa njia ya ndoto. Wanakupa, na wewe kuna mambo mengine utayakubali kwa njia ya ndoto bila wewe kujua. Na baadaye sasa unakuwa unawaongoza kwa njia ya ndoto, na baadaye unakuwa unaongoza waziwazi. Huyu sasa ni kiongozi ulimwengu wa roho, anaongoza mizimu ya ukoo. Lakini sasa kwa sababu ameokoka anakataa. Sikiliza ndoto yako aliyoota. Umeotaje? Uwe huru, hebu rudia.
Nimeota kumetokea msiba, tumeenda kijijini.
Ndio.
Tulipofika kule watu wanaandaa kaburi. Mimi nikawaambia huwa tuna kawaida tukienda vijijini kuzika, huwa na kawaida naenda nyumbani kwetu kusalimia.
Ndio.
Kulikuwa na msiba ni juu, kwetu ni chini kidogo. Nikawaambia ndugu zangu, watoto wa mama mdogo, mamangu mdogo mimi, naenda nyumbani kwa ajili ya kuoga na kusalimia watu wengine. Nilipokuwa naondoka, napita sasa kwenye ule uwanja ambao wanachimba kaburi. Kwa wanachimbaga wanaume kama kawaida. Nilipofika pale ile eneo nikakutana na ndugu yangu mmoja amekaa pembeni. Nikamwambia mimi nataka kupita lakini naona mbona hapa chini mmeweka kinyago, ni cha nini hiki kinyago? Yaani ni cheusi, yani kina muundo wa mtu kabisa ambaye amekufa. Nikamwambia nataka kupita mimi niende nikivuke. Akaniambia vuka tu kama unaweza. Mimi nikavuka kwa mguu wangu wa kulia. Nilipovuka kile kinyago kimoja nikaona vimekuwa vingi kwenye ile shamba, alafu naona na wanaume wengi sana wanachimba. Nikasema sasa kwa staili siwezi kuwavuka hao wanaume wote, na hivi vinyago vimekuwa vingi, nitavuka vinyago vingapi mpaka nifike? Nikaamua kurudi. Lakini nilipokuwa narudi sasa nikamwambia wale ndugu zangu nilioaga, mbona nimeshindwa kuvuka pale, watu ni wengi afu naona na vinyago. Hii staili ya huku kijijini, mbona siku hizi naona vinyago vingi? Kwa sababu ndio staili iliyopo sasa hivi. Mtu akifa shimo lake na urefu wake anapimwa kutumia vinyago, ndio maana vimeletwa vingi. Lakini huyu mtu ni mrefu sana, ndio maana unaona viko vingi zaidi. Kinaitwaga tu kimoja. Kwa hiyo mtu ni mrefu sana, ndio maana tumeleta vingi tupate saizi yake. Nikajiuliza sasa inakuwaje mimi nishindwe kwa, yaani nishindwe kwenda nyumbani kwa ajili ya hivi vinyago? Hapana. Ngoja nipite njia nyingine. Nilipokuwa napita ile njia nyingine, ile ndoto ikakatika, alafu nikaona kama jogoo mbele yangu, jogoo mzuri, lakini ule jogoo mwishoni kama amechinjwa, damu inatoka. Nikaamka kwenye ile ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jogoni ni kama sadaka. Baba, vinyago ni watu anaowaongoza ulimwengu wa roho, na ndio maana wanakamata, shetani anakamata akili zake.
Ndo ndoto sasa tunazoota. Unaota ndoto ni halisi, lakini unatakiwa kuivunja. Hivi vinyago ni watu kabisa. Alitakiwa tu kufunguliwa macho ili aone yeye ni kiongozi ulimwengu wa roho. Ninakutoa kwenye agano la vinyago na damu uliyoiona wanachinja watu, kuua watu, damu ya kuku. Wewe ni kiongozi.
Sadaka. Sadaka.
Ni sadaka ya nini?
Yesu kaokoka, hataki kutoa sadaka. Hataki kutoa sadaka kwenye msiba.
Kwa hiyo mlikuwa mnamwambia alete jogoo ili atoe sadaka, si ndio?
Kakataa.
Ehe. Sasa
Tunamuonyesha kwamba sisi huwa tunatoa sadaka.
ameokoka, kwa nini mnamfuatia? Na hivyo vinyago ni nini sasa? Hivyo vinyago ni nini?
Ni watu ambao wanaotakiwa kufa kwenye ukoo wake, ndugu zake. Mara Yesu anakomboa ndugu zake, wale aliowaona ni ndugu zake wanatakiwa kufa.
Unaweza ukafikiri ni mchezo, lakini ndoto ni bayana na ndoto ni halisi.
Kaomba, katoa sadaka ili wasife.
Lakini maombi yake ndio maana amerudi, ni maombi yale ya kugeuza kurudi. Yaani naomba nikwambie, maombi yako ni baraka, maombi yako ni neema. Baba, tunamuita wote pamoja atoke huko kwenye vinyago. Tunamuita kwa sauti ya kwanza, toka kwenye vinyago, kimbia, njoo, njoo na akili zako, njoo, njoo na ufahamu wako, njoo. Mikataba ya ukoo tunaisambaratisha na akili zako njoo. Tunaifuta ndoto, tunafuta, tunaifuta ndoto, tunaifuta. Kuanzia leo uwe huru. Tumekataa kufuatiwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Nilikuwa na nani mwingine aliyefuata kwa huyu mama ni nani? Wewe njoo. Na kuonyesha tu ndoto unayoota, usipuuzie, ivunje hiyo ndoto. Umeota ndoto gani umesema? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi nimeota Jumanne nimelala, mume wangu akawa amerudi saa 7 kasoro dakika 20.
Ninaomba kichwa kisiume tena, uwe huru.
Akalala. Alivyolala kama dakika 10 hivi usingizi ukampitia na msichana koroma. Mimi nimeishia kama usingizini hivi nikamwona mwanamke ametoka hivi. Alipofika kwangu nikamuona, nikafanya mkono hivi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akanizunguka, akakaa kwa hivi. Nikamuona amevaa hijabu nyeusi na nikabu, amefunika macho. Nikashtuka usingizini, nikatoka sebuleni, nikamkuta paka mweusi ana macho meupe, mpaka sikumuona tena, ghafla sikumuona.
Maana yake ni kwamba yani yeye huwa mara nyingi wanalala wangapi? Watatu kwenye kitanda. Yule mwanamke mwenye hijabu ndiye anayetawala nyumba yao. Umenielewa vizuri? Na huwa ndiye anayeleta mafarakano kwake yeye na mme wake, kwa sababu mme wake ana mwanamke ana nini? Ana hiyo hijabu. Umenielewa nilichokuelekeza? Kwa hiyo mme wake ana wanawake wangapi? Huyu na mwingine ana nini? Lakini yule ni wa nini? Wa nguvu za giza, wa kishetani. Sasa maelewano ndani hakuna, na mafarakano kila siku, na sijui nielezeje, kila kitu kinatokea. Lakini Mungu yeye lazima akuonyeshe kwa njia ya ndoto ili ujifanye nini? Uombe. Ni nini unachokiomba maana yake? Hii ndoto ni halisi. Yaani yupo na yupo, na anavaa saa zingine sura ya nini? Ya paka. Umenielewa vizuri? Sasa tunamtoa huyo paka aende ili abaki peke yake. Amani itawale. Amena, amena. Nitakuwa nabakiza mmoja sasa tu ili kutokana na muda. Ninaomba wewe paka unayevaa baibui na kufata kwenye kitanda cha mme wake, leo ninakuagiza mwachie mme wake, achie akili zake, wewe nenda kuzimu. Twende chini kuzimu, twende. Mimi nimenena kama mjumbe tu. Ondoka, mwachie, achia ndoa yake. Achia ndoa yake, nenda. Achia ndoa yake, nenda. Hatuna vita na wewe. Nenda kuzimu. Toka kwenye nyumba yao, toka kwenye kitanda chake, toka chini ya uvungu, rudi kuzimu chini. Nenda.
Nenda kuzimu chini, wewe ni paka, huna mamlaka. Kwa damu ya Yesu achia ndoa hiyo. Toka, usionekane kwa njia ya ndoto tena. Mwachie, achia ufahamu, achia moyo wake, achia akili, achia ndoa hiyo, achia ndoa hiyo, iachie ndoa, iachie ndoa, iachie ndoa, nenda kuzimu, iachie ndoa. Umeonekana, amekuona unavaa sura za paka, amekuona unavaa baibui. Ondoka kwenye ndoa yake, ondoka na mafarakano unayoyaleta kwa mume wake, twenda kuzimu. Mungu akubariki. Ndoto ni bayana na ndoto ni halisi. Unapoota ndoto usipuuzie, kwa sababu ndoto inakuonyesha. Mfano, aliyepigwa risasi yuko wapi? Umepigwa risasi ngapi? Umepigwa risasi mbili na damu ikaonekana, yaani ni majini yameingia kwake, haya mawili. Kwa maana hiyo hayo majini yaliyoingia kwako mawili, yaani maana yake damu imeonekana imetoka, umeshambuliwa. Naomba usimame tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie ndoto ni bayana, sogea tu. Ndoto ni halisi. Mpigie Yesu makofi. Nimeona leo niongee tu kwa staili hii ili uweze kuelewa. Karibu dada hapa. Hao wanaondoka, wanaenda. Wache waende kuzimu, wache mpaka chini, msimshike. Mwache aende, wache waende. Nendeni, rudini kuzimu haraka. Okoa muda, okoa muda. Mmekunywa na damu yake. Mwende mlikotoka, mwende mlikotoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Okoa muda, okoa muda. Achia akili, achia macho yake, iachie ndoa yake. Ya, anatembea kama mwanaume kabisa. Naomba muwe makini naye. Nenda kuzimu, nenda kuzimu, achia, achia. Umeingia kwa njia ya risasi, ondoka. Umeingia kwa njia ya risasi, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Achia akili zake, achia moyo wake. Haya, twende tuokoe muda. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naomba njoo. Wewe hujasema ndoto, tutasubiri useme. Ninaomba tumsaidie tu na wengine ambao mnaota mko shuleni. Shuleni maana yake umetekwa. Shuleni maana yake wamechukua akili zako zimebaki. Kuna shule zingine wanachukua akili za watu zinabaki. Kwa hiyo unapoota uko kwenye shule au unaota bado uko shuleni, maana yake kuna vitu vyako vimebaki kule. Sasa huyu tunamuita tu toka shuleni njoo, tunamuita toka shuleni njoo. Tukimaliza mara saba atakuwa amerudi na yuko huru. Na wewe uko shuleni, na wewe umekaa, njoo tu upate haki yako. Njoo tu, usione aibu, njoo tukuite utoke shuleni. Mpigie Yesu makofi. Amena. Amena. Naomba mjipange mmoja mmoja hivi ili usaidiwe kwa urahisi kama utapata shida. Usaidiwe tu kwa urahisi kama utapata shida. Naomba tuwe nyuma wengine. Amina. Naomba uwe huru kabisa. Sawa eh? Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, mimi ninaota niko shuleni. Mimi ninaota niko shuleni. Naota nasoma shule. Naota nafanya mtihani. Ninaota bado ninasoma wakati nimemaliza. Leo Baba Yesu Kristo, ninakukimbilia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Leo natoka shuleni nilikotekwa. Mimi natoka Natoka shuleni kwa sauti ya kwanza, mimi natoka shuleni walikoniteka, walikoteka akili yangu, natoka shuleni. Achia akili sasa, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili. Natoka shuleni, natoka shuleni, natoka shuleni, natoka shuleni. Leo natoka, leo natoka, leo natoka kwenye shimo la shule, kwenye shimo la shule. Mimi natoka, mimi natoka, mimi natoka, mimi natoka. Niachie, niachie. Naomba dakika mbili tutulia hivyo hivyo, unatolewa shuleni. Tulia dakika mbili, dakika mbili unatolewa. Unatoka shuleni, unatolewa. Ninaomba tusaidie kuwaita mara saba. Sema toka shuleni, njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye shule hiyo, toka chuoni huko, unaitwa na Yesu leo. Njoo na akili zako, unaitwa na Yesu leo. Njoo na nyota yako, unaitwa na Yesu leo. Njoo na ndoa yako, unaitwa na Yesu. Toka shuleni, njoo, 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 njoo. Ninaomba unasaidiwa kwa sauti ya tatu, toka shuleni, njoo kwa jina la Yesu. Toka ulikofungiwa, unaitwa na Yesu, njoo. Kwa sauti ya nne, toka shuleni, njoo. Kwa sauti ya tano, toka shuleni, njoo. Kwa sauti ya sita, toka shuleni, njoo. Kwa sauti ya mwisho, na akili zako na moyo wako, njoo, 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 njoo. Uwe salama leo, umekombolewa kwa damu ya Yesu, umetoka shuleni, hautaota tena ndoto za shuleni. Toka shuleni, njoo, njoo, kimbia, njoo, toka shuleni, unaitwa na Yesu. Toka shuleni, njoo, njoo, toka shuleni, kimbia, njoo, kimbia, njoo, kimbia, njoo, toka shuleni, njoo, toka shuleni, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, njoo na ndoa yako, njoo na ndoa yako, njoo, njoo, kimbia, njoo, kimbia, njoo, toka shuleni, njoo, njoo na ndoa yako, njoo na ndoa yako, njoo na ndoa yako, toka shuleni, njoo kwa jina la Yesu. Naharibu magonjwa, naharibu laana, toka shuleni, njoo. Wamepanda magonjwa ulimwengu wa roho kwako, toka shuleni mama, unaitwa na Yesu. Toka shuleni, unaitwa upate baraka zako. Njoo, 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 njoo. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya kutokuolewa, njoo. Toka shuleni, njoo. Baraka za Bwana ziwe kwako. Toka shuleni, njoo upate kazi ya mikono yako, na Mungu akuinue na Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani na uzima. Toka shuleni, njoo kwa sauti ya kwanza. Toka shuleni, njoo kwa sauti ya pili. Namuomba Mungu akubariki kile utakachogusa, kile utakachokigusa. Nazungushia wigo moto, na naomba Mungu akupe baraka. Umetoka na baraka ziwe kwako. Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jumatano tutakuwa na somo la ndoto na siku ya Ijumaa. Leo sijafundisha, nilitaka tu useme ndoto yako, lakini nitakufundisha ndoto moja kwa moja siku ya Jumatano, na siku ya Ijumaa nitakufundisha ndoto ili uweze kuelewa, je, unayoota ndoto hii ikoje, nifanye nini ili niweze kutoka. Amina, amina. Kwa hiyo Jumatano tutakuwa na somo la ndoto na siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikuage uende nyumbani, inamisha uso wako. Baba yangu uliye hai Yesu Kristo, asante maana umesema tuje katika nyumba yako Baba, tukuabudu, tukutukuze wewe. Watoto wako ninawaleta maana wamekuja kukuona wewe. Kwa namna ya rohoni Baba, ninaomba kila mmoja ukampe haja ya moyo wake. Tumefuta ndoto zote za kishetani na tumefuta ndoto zote za kuzimu. Ninaomba kuanzia leo Baba, kwa namna rohoni aote Baba ndoto zinazotoka kwako na baraka ziwe kwake. Ninakufunika kwa damu ya mwanakondoo. Jinsi Mungu alivyokutoa nyumbani ndivyo jinsi atakavyokurudisha. Ninakubariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba Mungu akutangulie kwa jina la Yesu.